Ya Kitui wanatarajia kutia kibindoni mamilioni ya pesa kutokana na zao hilo. Hii ni licha ya hali halisi ya ukame katika kaunti hiyo. Mkulima Suleiman Kalundu kutoka kijiji cha Vo, kaunti ya Kitui Mashariki, anatarajia zaidi ya shilingi milioni 1 mwakani baada ya kuvuna na kuuza. Bwana huyu ambaye alikuwa akifanya ukulima wa nyanya awali aliona ni bora kubadilisha mkondo na kuanza kulima matikiti maji miaka 5 iliyopita katika shamba lake la ekari 7.
Wote.
Nililima mahindi nikaona kwangu inashinda. Nikalima tomato nikaona inashinda. Sasa nikawa nalima melon. Na kwa mwaka nalima mara mbili. Mwezi wa 4 na mwezi wa 10. Ninapanda kilo 1 ama kilo 2. Nikipanda kilo 1 huwanga napata 600,000. Natumia gharama ya 70,000. Nikipanda wakati ule mwingine napanda, ninategemea vile niko na nguvu. Napanda either kilo, kilo 2, na kila kilo inanipa faida ya 500,000. Ukame wakati ulipoingia, mi hutumia mashine. Situmii mvua ya Mungu. Mi wakati mwingine natumia mashine. Sasa mvua ikinyesha inanisukuma, inanimalizia. Ikikosa kunisukuma, mi namalizia na mashine. Imenifaidi kwa mambo yale yangu nimefanya. Nina family, na nina watoto wako secondary wanakula melon. Na kuna vichaka zangu nimenunua. Na hapa ninalima nimefanya kununua. Kwa hivyo melon.
Na mtazamaji, tutachukua pumziko fupi kidogo hapa kwenye taarifa zetu za leo mashinani, lakini kumbuka baadhi ya taarifa ambazo tuna